Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo fupi lina kichwa kinachosema aliamuru mawingu juu akaifungua milango ya mbinguni.
Amen.
Aliamuru mawingu juu akaifungua milango ya mbinguni.
Amen.
Kitabu cha Zaburi, Zaburi 78 na mstari wa 23, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 78 na mstari wa 23, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Lakini aliamuru mawingu juu,
Aliamuru mawingu juu
akaifungua milango ya mbinguni.
akaifungua milango ya mbinguni.
Amina.
Kimsingi maandiko matakatifu yanatuonesha ya kwamba kuna milango ya mbinguni na kuna madirisha ya mbinguni.
Amen. Yes. Amen.
Ile amina unasema inatukwamisha.
Amina.
Tuone madirisha, Malaki sura ya 3 na mstari wa 10.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiweze kuwepo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Nijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
ili mjue kwamba sintawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka,
na kuwamwagieni baraka,
isiwepo nafasi ya kutosha au la.
isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Kwa mujibu wa watu pakwa mafuta wawili hawa, Nabii Malaki pamoja na Daudi, tunaona kuna madirisha ya mbinguni na kuna milango ya mbinguni.
Amen. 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 Amina.
Milango hiyo ya mbinguni ni ile milango ambayo Mungu anaitumia kupitisha vitu alivyovikusudia kuvileta katika maisha yako.
Yes. Amen. Amina.
Madirisha ya mbinguni kazi yake ni kuleta baraka.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Na hizi zote zinafunguliwa kwa njia ya utoaji wa sadaka.
Amina.
Luka sura ya 12 mstari wa 33.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa 33, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka,
Jifanyieni mifuko isiyochakaa,
mjifanyie mifuko isiyochakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu,
akiba isiyopungua katika mbingu,
mahali pasipokaribia mwivi,
mahali ambapo mwizi hawezi kukaribia wala nondo haviwezi kuharibu.
wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Kwa kuwa mahali hazina yenu ilipo, na mioyo yenu itakuwepo pale pale.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Andiko hili ambalo Yesu anahimiza watu, viuzeni mlivyo navyo, Manake alimwamuru tajiri mmoja alipomwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni?
Yes. Amen. Amen. Amina.
Tajiri Yesu akasema, ni nani aliye mwema?
Yes. Amen.
Hakuna aliye mwema zaidi ya Mungu peke yake.
Amina.
Kama umeuona wema kwangu, ujue ya kwamba mimi ndiye Mungu mwenyewe.
Amen.
Ile amina unasema bado ni ya kusuasua.
Amina.
Kaambia, unazijua amri?
Yes.
Asema hizo mimi nimezikamata toka utoto wangu.
Yes.
Kaambia bado umebaki na kitu kimoja.
Amina.
Nenda kauze ulivyo navyo, alafu uje uwape maskini, kisha unifuate, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Amina. Amen. Amen. Yes.
Maneno haya ambayo Yesu alimwelekeza yalionekana kumtia huzuni kijana huyo.
Amen. Yes.
Cheki Yesu alichokizungumza.
Amen.
Alisema jinsi gani ilivyo vigumu wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Ni heri ngamia apate namna ya kupenya mahali tundu la sindano lilipo, aingie, kuliko wenye kuzitegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Andiko hili Yesu hakukataa matajiri.
Amen.
Yeye Ibrahimu alikuwa tajiri, baba wa imani.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Yeye anasema mwenye kuzitegemea nini? Mali.
Amina.
Ibrahimu alitumheshimu Mungu na mali zake.
Yes.
Alitumia mali zake kujenga madhabahu, kusaidia maskini, kusaidia watu wasiojiweza.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Alitumia kujenga ufalme wa Mungu, na hivyo akamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen.
Na sisi kama watoto wa Ibrahimu ni lazima tuwe matajiri.
Yes. Amina. Yes.
Wasiotaka utajiri utawasikia tu, ambao hawataki kuwa matajiri utasikia tu. Hakuna vigelegele wala makofi wala shangwe kubwa. Uko tayari kupokea utajiri?
Nipo tayari.
Sema ameni nzito na Yesu aweze kukubariki. Sasa tajiri, vigumu ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia.
Yes. Amen.
Manake lango la tajiri kuingia, kwa sababu ameziona mali kama ndio Mungu.
Amina. Yes.
Kwa hiyo mali zimezuia, zimefunga ule mlango kiasi kwamba hana namna ya kuingia.
Amen.
Na Yesu asema ni bora ngamia unayeona angeweza kupenya katika tundu la shindano kuliko wenye kuzitegemea mali.
Yes. Amina. Yes.
Maandiko yanatutaka tumtegemee Mungu peke yake.
Amina.
Tusitegemee mali, tusitegemee pesa, tusitegemee watu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Amina. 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 Zote.
Huwezi ukazitegemea mali ukamsahau mwenye mali.
Amina.
Ni lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Yes.
Fedha zisichukue nafasi ya Mungu, zisivuruge mahusiano yetu na Mungu, zisivuruge mawasiliano yetu na Mungu, zisitupe kiburi tukamdharau Mungu wala kuwadharau watu wengine.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Na si fedha tu, hata cheo, hata elimu.
Ndiyo. Ni kweli.
Kama Mungu kakupa elimu, usiitumie kudharau watu wengine, utaanguka.
Hapana. Ni kweli.
Maandiko yanatutaka tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili atukweze kwa wakati wake.
Amina. Amen.
Mungu huwapenda wanaojishusha, lakini na wenye kujikweza huwa anawakataa na kuwatupa.
Yes. Amina. Yes.
Watu wengi wamefika mjini na wengine wamezaliwa mjini, hawajawahi kuziona baraka za mjini, hawajawahi kuona mambo makubwa yanayopita katika malango ya mji,
Ni kweli. Amina. Bado. Yes.
kwa sababu milango ni miembamba.
Ndiyo.
Mahali ambapo mali haziwezi kupita, mafanikio hayawezi kupita.
Haziwezi, hayawezi.
Yesu anamshauri watu, viuzeni mlivyo navyo, alafu mujiwekee hazina mtoe sadaka ili muweze kuwa na hazina mbinguni.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Sadaka ya kuuza paka ulicho nacho, manake kwamba huna pesa ya kutoa, kwa hiyo umeamua kuuza labda kiwanja, gari, nyumba, mali ya thamani, ili tu usababishe milango na madirisha ya mbinguni yapate kufunguka.
Yes. Amina. Ndiyo. Yes. Amen. Amina.
Madirisha nimesema yanasababisha baraka.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Malango yanapitisha vitu vikubwa.
Amina.
Biblia inasema njia ni nyembamba iendayo uzimani, na mlango nao ni mwembamba.
Yes. Amina.
Lakini malango ya mbinguni ni yale yanayokufanya yale Mungu aliyokuandikia uje uyafanye duniani, alishakuwekea tayari.
Hey. Hey. Yapo.
Na lazima malango yale yafunguke ili yaache kuwa ndoto, yaache kuwa kwenye maandishi, kwenye kitabu cha Mungu, yaje yawe maisha halisi.
Amina. Hey. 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 Yaje, yaje, yaje.
Kuzaliwa tunazaliwa kama mtu mmoja, lakini Mungu anataka tuishi kama taasisi.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana watoto waliokuwa katika tumbo la Rebeka, Mungu alimwambia nani? Isaki, ya kwamba ndani ya tumbo la mke wako kuna makabila mawili, na kabila moja litakuwa hodari kuliko lingine, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Amen. Yes. Amina. Amen. Hey. Yes.
Kiuhalisia tumboni wanaonekana mimba ya mapacha mawili, lakini Mungu anawataja kama mataifa, anawataja kama makabila,
Amen. Amina. Amen. Yes.
kwa sababu anawaona ni wengi, wamebeba, wameshehena.
Amen. Amina.
Sema amina ya rani.
Amen.
Lakini kitakachowaweza fanya wayaishi yale Mungu aliyoyatamka ni malango na madirisha ya mbinguni kufunguka.
Eh. Yes. Amen.
Madirisha ya mbinguni yakifunguka yanaleta baraka, na baraka za Yesu wa Ngomeni hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni.
Ndio. Oh. Ndio. Wewe. Amen. Ni furaha.
Madirisha yakileta baraka, kinachotokea ni kutajirishwa.
Hey. Amen.
Mungu akuletee utajiri kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, Ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, Ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, Ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, Ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Karibu.
Bwana Yesu Kristo wa Ngomeni atukuzwe. Mimi kwa miaka mitatu naitwa Lea Gabriel.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Ninazo shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza nilikuwa naumwa na kansa, nikawa nimeenda hospitali lakini sikupatikana ugonjwa. Baada
ulikuwa unasumbuliwa na kansa.
nilikuwa naumwa na vipele fulani vilikuwa vinanitoka kwa mwili, lakini vilikuwa vinatoka kwa chini ya matiti, kwa kitovu na nyuma ya masikio. Baada ya
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
kwa miaka mitatu.
Baada ya kwenda hospital kupima nikakutwa sina ugonjwa kwa mara nyingi, nikaamua kuingia kwenye maombi.
Sawa.
Nilivyoingia kwenye maombi nikamuuliza Mungu kitu gani ambacho mimi kinaniuma. Akaja kuhani Musa usiku kwa ndoto.
Ehe.
Akaniambia, akanigusa kwa tumbo. Akakemea akiwa anatamka, wawa kansa toka kwa jina la Yesu.
Sawa, kwa manake ni kwamba ulipoomba kwamba Yesu akujulishe kwamba tatizo ni nini, unaona kwenye ndoto kuhani anakuja, alafu anakemea kansa.
Ndiyo. Ndiyo, nikamwona kwa ndiyo, akakemea kansa.
Ehe.
Wakati anakemea ile kansa alikuwa inaondoka inaenda kwa shangazi yangu. Nilimuona shangazi yangu yuko kwa pembeni yangu. Ikawa inahama inaenda kwa yule shangazi.
Unaona lile tatizo na ama enda pale alipokuwa.
Vile vidonda vinaondoka vinaenda kwa yule shangazi.
Ehe. Sawa.
Hivyo yule shangazi amekufa mwaka huu.
Kwamba ile kuhani na kuambia kuondoa ile kansa, unaona vile vidonda vilikuwa vimetawala kwenye mwili wako vinaenda kwa ile adui.
Ndiyo.
Kwa baada ya maombi amekata moto.
Aliumwa kansa ya utumbo unatoka kwa njia ya haja.
Kakata moto.
Ndiyo.
Kikombe walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu. Hebu ruka juu, sema watachanganyishiwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Christina.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ya kwanza nilikuwa naumwa mwili wote mpaka nywele, yani sehemu za kichwani zinasisimuka hivi. Lakini siku ya baada ya kutoka hapa kwenye ibada ile ya Jumanne, Jumatano nikiwa ofisini nimetema mdudu mkubwa sana.
Uko mdudu akawa ametoka kwenye kinywa.
Ametoka kabisa, namuona anateremka kutoka juu na akaja mdomoni kama kitu kizito yani.
Baada ya hapo sasa umepona.
Nashukuru Mungu nimefunguliwa, nimepona.
Ushuhuda wa pili.
Shuhuda wa pili, baada ya kuchukua kadi nimefunguliwa kiuchumi.
Kiuchumi umefunguliwa.
Ndio.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Jina langu naitwa Happy Isaka Rauleni.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Mimi nimeugua miaka 25.
Miaka 25 unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na moyo.
Moyo ulikuwaje?
Moyo ulikuwa na madonda.
Kwamba moyo,
Moyo ulikuwa na maumivu. Nika hospitalini mkoa wa Maweni.
unaposema kwamba moyo ulikuwa na madonda, maana yake ilikuwa zaidi ya kidonda kimoja. Kwamba ulipenda ukapima ukaambiwa moyo una vidonda.
Una vidonda, umejaa.
Umejaa nini?
Yaani anasema mara una maji.
Ehe.
Zingine nilikuwa najiona mwili unavimba tu ghafla.
Kwamba ukaambiwa moyo umejaa maji alafu una vidonda.
Moyo umejaa maji, baadaye una vidonda.
Na hilo tatizo limekutesa umesema kwa muda gani?
Miaka 25.
Miaka 25.
Ndiyo.
Sawa.
Sasa niliposikia kwenye redio nikasikia Musa.
Kwani Musa sasa.
Ni Musa.
Ehe.
Ni mtumishi wa Bwana.
Baada sasa ya kusikia nini kilifanyika?
Nilifungasha safari nikatoka Sumbawanga nikaja Kigoma.
Kutoka wapi? Ehe.
Kigoma kwa mama
Mpaka sasa ukafika Ngomeni.
mpaka sasa nikafika Ngomeni.
Baada sasa ya maombi ya kuhani.
Baada ya maombi ya kuhani ile tarehe 31 nilikuja hapa nikasema, Mungu, naomba nikutane na Mungu wa kuhani Musa apate kunifungua.
Sawa. Sawa, sasa baada ya maombi, muda wetu sio rafiki. Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya hapo niliona tu Mungu ananifungua hatua baada ya hatua mpaka sasa. Hata kama mnaniona na sifu, Baba ameshafanya kazi.
Umepona kabisa.
Nimepona, niko mzima.
Uko mzima. Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vizito.
Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa majina naitwa Husna Pembe Saidi na shuhuda mbili.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namtolea mtoto wa ndugu yangu, aliugua ghafla, alipopelekwa hospitali akapimwa, akaambiwa utumbo umejikunja, anatakiwa afanyiwe upasuaji.
Sawa.
Na siku ile ile mimi nikapiga simu huku madhabahuni kwa kumuungamanisha maombi ya usiku.
Sawa.
Siku ile ile madokta wamemwandaa kumpeleka fieta, na Yesu muda ule ule akamfanyia miujiza.
Sawa.
Muda ule akampima wakaona utumbo wake umekaa sawa.
Baada tu ya kupiga simu madhabahuni baada ya maombi, Yesu akafanya operation mwenyewe.
Baada ya maombi ya usiku Yesu akafanya operation yeye pale pale. Basi madokta wakasitisha zoezi la
Wakakuta utumbo uko vizuri kabisa.
uko vizuri kabisa, wakasema hatutamfanyia operation, mgonjwa wenu amekaa vizuri.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Yake akaruhusiwa, amepona kabisa.
Sawa.
Bwana Yesu atukuzwe Ngomeni. Kwa majina yangu naitwa Rose Yusto.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Huyu hapa ni mume wangu anaitwa January Leonard Mabuga.
Ni mume wako?
Ni mume wangu.
Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa na kichaa cha mara kwa mara.
Kwamba mume wako alichanganyikiwa.
Ndio.
Akawa kichaa.
Kichaa kabisa, anavua nguo.
Anavua mpaka nguo. Na hilo tatizo limemtesa kwa muda gani?
Limetokea kwa awamu tatu. Awamu hii ndio ilikuwa awamu ya mwisho.
Sawa.
Nimempeleka wakanisaidia wakanipeleka Muhimbili. Muhimbili amekaa wiki mbili.
Kwa maana yake sasa kaenda kabisa kwenye wodi ya vichaa.
Ndio.
Ehe.
Imefika siku ya tatu nikaja kuchukua vifaa vya kiroho.
Ukaja sasa madhabahuni hapa.
Ndio.
Sawa.
Nikapewa maji ya mfuniko wa njano na mafuta ya nguzo ya moto.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Wakati yuko kule Muhimbili kwenye wodi ya vichaa.
Ndio.
Ehe.
Siku ya mwisho naenda nimekata tamaa, nakuta amevua nguo. Nalia machozi, namwambia daktari mimi nampa kwa mara ya mwisho.
Ukampelekea vifaa vya kiroho akaanza kuvitumia kule.
Ndio.
Ehe, mkao mnampaka ile mafuta.
Kuhani aliniambia ukifika hospitali unampeleka chooni, unamuogesha maji haya, unampakaza mwili mzima.
Ndio.
Alikuwa akatai mimi akiniona.
Sawa, sasa baada ya kutumia vifaa vya kiroho
hakumaliza hata siku nyingi, wiki mbili tu tukaruhusiwa. Daktari akaniambia wewe umekuja na uchawi, mbona alikuwa amezidiwa sana, lakini saizi amepona.
Kapona.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga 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 yale makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Mafuta ya nguzo ya moto na maji ya mfuniko wa njano.
Ndio. Ndio.
Kuna unaenda kule unamchukua unaenda kumwogesha yale maji na kumpaka yale mafuta.
Ndio, ilibidi nimuombe daktari tu akaniruhusu.
Daktari baada ya wiki mbili.
Wiki mbili zimefika tu, yani nimeanza kutumia kama siku 9 tu. Kabla hata maji hajaisha na mafuta hajaisha akapona.
Kichaa kikatoweka. Mpaka daktari anashangaa. Yesu Ngomeni atawashangaza wote kwa miujiza mikubwa mikubwa anayofanya. Ruka juu sema washangaze na wakwangu. Ai! Kwa sasa anajielewa vizuri kabisa.
Ndio, alikuwa ameshafika sehemu anavunja vyombo vyote vya ndani, ananiambia imebaki siku yako tu, nimeshika kisu kisema neno na kumaliza na wewe. Lakini Mungu Angomeni, Musa anakuambia ukifika hapa, ukivuka geti hakuna kitakacho kuteketeza.
Ukishavuka lile geti kwa maneno kwa ni Musa Richard Mwacha, ukishavuka geti kuingia ndani, mambo yote yamekwisha. Ongeza tena amina nyingine nzito. Sio vibaya katusalimia.
Amina. Bwana Yesu Ngomeni asifiwe.
Hapo kama vile umeatukuze. Tusalimie tena.
Bwana Yesu atukuzwe Ngomeni.
Kwa nini usinyanyuke kwenye kiti chako? Mtu aliyekuwa kichaji elewi leo anaongea vizuri na salamu kubwa. Piga tena amina nyingine nzito. Unaitwa nani?
Naitwa January Leonard Mabuga.
Sasa uko unajitambua vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa na nimerudi kazini nafanya kazi.
Na kazi umerudi?
Niko vizuri kabisa.
Umerudi na kazini?
Naenda kazini.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti chako. Yawezekana ni mpinga miujiza. Hebu piga tena amina nyingine nzito.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga makofi. Na Yesu aondoe wazimu ulioko kwenye familia yenu aondoe na mikosi na umaskini aondoe na mauti aondoe na laana Ruka juu, sema ondoka
wote, wote, yote, yote. kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Makofi tena na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Kwa hiyo ni kwamba mama, hilo tatizo limpelekea kuondoka hata kazini.
Alikuwa haendi kazini. Amekaa siku nyingi, amekaa tu, akienda anarudi simuelewi.
Kwamba kicheke mpeleka mpaka kazini akawa endelea, lakini sasa hivi
anaenda. Alipotoka tu Muhimbili, wiki iliyofuata akaja akaenda kazini, lakini alivyo tena afika kazini kitu kikamka.
Kwa hiyo baada ya sasa ya maombi kuendelea sasa na kazi anafanya.
Anafanya kazi kama kawaida, akumaliza tu wiki mbili tu akaenda kazini.
Na amepona.
Amepona, haumwi tena.
Haumwi tena. Mmepiga na sare sasa. Wewe makofi yako na vigelegele vyako viko wapi? Hebu ongeza tena amina nyingine nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.